Mpendwa katika Bwana, tumependelea tena kwa wakati huu tupate kuzungumza kidogo juu ya maneno ya Mungu, nayo tunataka tuyatoe ndani ya kitabu cha Samueli wa pili ule mstari wake wa 16, tuanza kwa mstari wa 5 hadi 8. Na wakati mfalme Daudi alipokuja kwa Bahurimu, tazama, mtu mmoja akatoka pale wa jamaa nyumba ya Saulo, jina lake lilikuwa Shimei mwana wa Gera, akatoka akatukana akikuja, akatupia Daudi mawe pamoja na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote wa watu hodari wote waliokuwa kwa mkono wake wa kuume na kwa kushoto. Shimei akasema wakati alipotukana, "Ondoka, ondoka wewe mtu wa damu na mtu wa Beliali. Bwana amekwisha kurudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Saulo uliotawala pahali pake. Naye Bwana ametoa ufalme mkononi mwa Absalomu mwana wako. Na tazama, umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu wewe ni mtu wa damu." Halafu Abisai mwana wa Zeruya akamwambia mfalme, "Kwa nini imbwa mfu huyu anakutukana, atatukana bwana wangu mfalme?" 11. Daudi akamwambia Abisai, samahani, mstari wa 10. Mfalme akasema, "Nina nini nanyi ninyi wana wa Zeruya? Kwa sababu yeye anatukana na kwa sababu Bwana amemwambia tukana Daudi. Basi ni nani atakayesema kwa sababu gani fanya hivi?" Mpendwa, tunataka tuseme kidogo juu ya kuweza kustahimili lawama ama kuweza kuvumilia mawe tunapoyatupiwa kama vile viongozi wa makanisa. Tumesikia namna gani mfalme Daudi hapa alikuwa iko katika ukimbizi na majeshi yake, sababu kijana wake anayeitwa Absalom alikuwa amejaribu kukamata mji wa Yerusalema na kumkimbiza baba yake. Tumesikia ya kuwa wakati wako ndani ya safari wanakutanana na mtu aliyeitwa Shimei, na huyu Shimei alikuwa wa jamaa ya Sauli ambaye alibakia huenda na kasirani kuona namna gani Daudi amepewa kutawala pa nafasi ya Sauli. Unajua kuna watu wengi ndani ya makanisa anaweza kuwa akitumika na wewe, lakini huenda alikuwa rafiki ya yule ambaye alikuja kumgomboa, na huenda kulikuwa giza fulani katika kugombolewa, na hii inamfanya kuwa wakati wewe umefika ajifanye kuwa opposant, ajifanye kuwa rebelle, na kila mipango yote ambayo utafanya hataona uzuri, atakuwa hapo tu kujaribu kupinga, kukritike, kulaumu, na huenda yeye atakwambia hata wazi. Mpendwa, hali kama na hii ndio imefanya kuwa tupate kugusia hili somo ili tupate kusaidiana kama vile watumishi, na tunataka tuzungumze juu ya kustahimili lawama ama kuweza kuishi na mtu mgumu kulingana na jinsi yuko. Umesikia namna gani huyu Shimei anajipatia ujasiri ya kumwambililia mfalme pasipo kujali ufalme wake, pasipo kujali maaskari waliokuwa wakimzunguka. Jambo la kwanza, Kuna mambo karibu 7 ambayo unatakiwa kuelewa. Kuna mambo karibu 7 ambayo unatakiwa kuelewa au 8. Jambo la kwanza, imbwa hazoei panda kwenye mti. Ukiona imbwa iko na foka juu ya mti, jua kuwa inawezekana kuna mtu ambaye amemfikisha umbwa kwenye mti. Inamaanisha nini? Usio na kuwa haraka kuajiri au kuchukua maamuzi na huyajua ni nini inafichwa nyuma ya huyu mtu ambaye anatumiwa kukutupia mawe hadharani. Hapana kuwa haraka. Tafuta kwanza ujue ni nini imemsukuma kukushambulia mbele za watu. Utatambua ya kuwa Daudi alisikiliza maneno ya Shimei, na Shimei anamlaumu kuwa ni pigo ambayo Mungu anampatia kwa sababu alikamata ufalme ambayo haikukuwa yake. Daudi akaelewa mazingira ambamo aliingia kwenye kiti cha ufalme na akajizuiza kumkasirikia Shimei. Ingawaje Shimei hakukuwa na sheria, lakini Daudi akaelewa kwanza ya kuwa kumbe kama huyu Shimei ananitupia mawe hadharani, ni miongoni mwa uzao wa Sauli, mfalme Sauli, ambao haukupenda jinsi mimi nilitawazwa kuwa mfalme. Jambo la pili, kuna wakati watu kama na hao hawakutaki, hawako upande yako, lakini Mungu ametia ndani mwao ujasiri ya kukuonesha udhaifu yako. Hawa ni watu ambao wanaweza kusaidia katika uongozi. Ndio maana tuko tunasema juu ya kustahimili lawama, maana lawama zote tena hazikuja tu kutubomoa. Kuna lawama zingine zinakuja kutusaidia ili tuweze kuimarika, tuweze kusimama tena na tuweze kujua namna gani tutatembea na kuongoza watu. Hiyo ni jambo la pili. Jikaza, usione hao watu, usione uchungu ya mawe, lakini uangalie faida ambayo iko ndani ya hizi lawama ambazo watu wanakutupia. Maana usifikiri kuwa wakati umeweka kiongozi Wakristo wote wamefurahi jinsi umeweka kiongozi. Kuna wale ni marafiki wa yule ambao umemgomboa na hawatakupenda hapo hapo, lakini inahitajika utumie nini? Hekima na kustahimili lawama zao. Jambo la tatu, epuka kuwafanya maadui. Hapana, usifanye watu hao kuwa maadui zako. Hapana kabisa, uwafanye kuwa marafiki, sababu ni heri tena adui yako kuliko mnafiki, sababu huyu mnafiki hata kuoneshaka udhaifu yako, hata kuoneshaka kasoro zako, hata kuoneshaka mahali ambapo umeshindwa. Hapana kabisa. Huyu ambaye iko na kuonesha udhaifu yako, epuka kumfanya adui yako. Na ukiongoza watu ambao tu bote banakuwa tu bakupigia mikono, bakukushangilia, ufanye makosa banashangilia, ufanye yasiyofaa wanashangilia, acha nikwambie kama hapo uko katika hatari. Sababu kuna siku utafikiri wako wanashangilia, kumbe wako wanakusukuma ndani ya shimo. Kitabu cha Mithali 27 mstari wa 5 inatuambia ya kuwa laumu la wazi ni bora kuliko mabusu ya unafiki. Wako wengi sana watataka wakujogelee, wakuoneshe kama wanakupenda na hawatakuonesha makosa, na makosa yako hawatayazungumzia pale upo.
Watasubiri wakati umeondoka, ndipo wanakuingilia, wanaanza chambua makosa, udhaifu yako moja kwa moja. Lakini unapotokea wanashangilia, wanapiga mikono, wanaishi, wanasema uishi milele kabisa, we tu ndio unastahili, ushakapita. Mpendwa, utambue ya kuwa hawakusaidia. Ndio maana tunasema ya kuwa usifanye watu maadui zako eti kwa sababu wanakuonesha udhaifu wala makosa yako. Jambo la kufuata ambalo ni jambo la nne, leta hao watu karibu yako, usiwaache kwenda mbali. Hapana, walete karibu yako. Hao watakuwa washauri wako wazuri kwa siku zitakazokuja. Hao watasaidia uongozi wako kuimarika na zaidi ya kuimarika. Ukiwapeleka mbali, ukiwatupa, ukiwafanya maadui, haya mawe yanayotokea mbali yanaumiza kuliko haya mawe ambayo unayaona mahali yanatokea. Sababu unapoona mahali jiwe linatokea, unaweza kukwepa hilo jiwe, lakini kama utawacha waende mbali, watakapokuwa kutupia mawe yanaweza hata kukuumiza zaidi, yanaweza kuletea majeraha ya zaidi, kwa sababu umewaweka mbali. Walete karibu yako. Kama alikuwa mtumishi, hapana kumuondosha kwa utumishi. Kuna wengine ni viongozi wanaondosha watumishi juu ya vengeance, juu haikuwa obedience yako, sababu anakuonesha kweli, unasema huyu ni opoza, inaomba nimtoshe kuongoza. Hapana. Kuna mwingine unaweza fikiri kuwa ni opoza, kumbe Mungu yuko akimtumia kwa ajili ya kukusaidia. Jambo la tano, heri wale wanaokuambia kweli, wanaokuonesha ukweli wao, kuliko wale wanaozungumuza au wanaosemea ndani ya makwapa. Kitabu cha Mezali hiyo sura ya 27, tusikie namna gani neno la Mungu linatuambia kwa huo mstari wa 6. Vidonda rafiki anavyovitia ni vya uaminifu, lakini mabusu ya adui ni mengi sana. Umeelewa pamoja na mimi kuwa wale wanaokushangilia tu wanakupigiaka mikono, vraiment ushakapita weye tu vraiment daire siku natoka hapa na sisi tunaacha kanisa, tunaangalishwa na wale watu. Kuna wengine wanaisema ni kweli ya kutoka ndani ya moyo wao, lakini wengine wanataka wakuflate. Unajua kunguru na sungura, kusudi sungura apate kupokea hiyo mkate ambayo ilikuwa ndani ya kinywa cha kunguru, eti akamsifu kunguru sana, akamsifu kunguru, na kunguru akafikiri kuwa ni kumsifu, akafungua kinywa, na wakati alianza imba mkate ukamponyoka, na mkate ulipomponyoka sungura akauchukua. Heri wale wanaokuambia kweli, wanaokuonesha makosa, udhaifu, wanaokritike uongozi yako, bali ni msaada yako. Wanapokutupia mawe, kusanya hayo mawe na utajenga msingi usiotikisika. Epuka kutaka kufuatilia kila kitu, ni makosa katika uongozi. Nehemia, ingawaje Sanibalati na Tobia walijitoa kumudhihaki, kupinga kazi ambayo alikuwa anafanya, hakufuatana nao, alifuatana na kazi. Fuatana na uongozi, fuatana na kazi iliyokuleta kwa kanisa. Acha kufuata maaccessoire. Kama Tobia alisema eti lupango yenye Nehemia amejengesha iko dhaifu, eti naimbwa ikitembea tu juu ya hiyo upango inaweza kuanguka chini. Je, ilikuwa kweli? Nehemia alijua kuwa ni zihaka la upinzani. Hakujisusie Hakufuatana na vile, alifuatana na uongozi wake. Je, kama umbwa angelipanda kwa ile upango, eske ile upango ingelianguka? Nawaza hapana. Nehemia alielewa akasema, sitafuata, nikifuatana na hawa sitaendelesha kujenga. Nehemia angelifuatilia hayo masemo ya upinzani ya Sanibalati na Tobia, huenda angelisema labda watu wanasema kweli, acha basi nibomoe hii ukuta sababu haina tena kazi. Lakini akafocalize tout droit vers son objectif. Jambo la kufuata, usitake kugeuza watu wagumu eti wakuwe jinsi unataka. Hapana. Kama umejitahidi kumuonya, kumwelekeza, ameshindwa kubadilika, mpendwa, jikaze sana, ujifunze kuishi tofauti na vile ulifikiri kuishi na yeye. Hata mke wako anaweza fanana kuwa mgumu, mume wako anaweza fanana kuwa mgumu, msaidizi wako ndani ya kazi ya Mungu anaweza fanana kuwa mgumu. Acha kufuata maumbile yake. Kila mtu, kila mtumishi ameumbiwa na maumbile. Hata na wewe una maumbile yako ambayo huenda mke wako anakuvumilia, mume wako anakuvumilia, msaidizi wako ndani ya kazi ya Mungu anakuvumilia. Jitahidi uwe na moyo mkuu, usitafute kumgeuza. Hapana. Ukijua kama huyu ni mwenda wazimu, jikaze sana, usitafute kumponesha na hakusoma elimu ya kupona, ya kutunza wenda wazimu. Hapana, usitafute kumgeuza, badilisha tu njo namna yako ya kuishi na yeye. Jifunze vile ya kuishi nafuu. Ukishajua namna vile unaishi nafuu, hautafuata foli yake, hautafuata uchafu yake, sababu umekwisha kujua kuwa ni mwenda wazimu na umesha kujua kuwa ni maumbile yake. Acha nikwambie, ndani ya shamba ambamo muna mawe, mimea inakomalishwa humo. Kwa nini? Mwenye shamba amekwisha kutambua ya kuwa hapa ndipo kuna lijiwe. Je, ataenda piga humo jembe na japo ametambua kuwa humo ndimo muna lijiwe? Hapana. Wakati anafika kwenye hiyo eneo ya jiwe iko, anazungukaka polepole polepole, anazungurukia hiyo jiwe, na wakati anazungurukia hiyo jiwe anafanikiwa, anafikia kiwango cha kukomalishia mimea pembeni ya hiyo jiwe, na haitauwaka tena jembe yake, haitaharibisha tena jembe. Najua kuwa ni ujinga, ni upumbafu kama utaendelea kupiga jembe ndani ya lijiwe ambalo unaliona. Piga pembeni, zungurukia hiyo jiwe, panda mimea hapo na mimea itakomaa. Acha nikwambie mtumishi wa Mungu, mama, baba, pana kutafuta tu bibi yako afanane vile unataka, sababu uende na wewe haujaweza kufanana vile anataka. Lakini hakikisha kwanza umemuelewa na umemtambua, na unapomtambua utajitahidi katika hali zake zote, katika njia zake zote, uishi naye kulingana na vile iko. Hii ndio tunasema dawa kamili ya mwenda wazimu, kusudi uweze kuishi na mwenda wazimu ipasavyo. Epuka kutaka, epuka sana kutaka kumpatia dawa na japo hakusoma elimu ya kutunza wenda wazimu. Wewe badilisha tu namna ya kuishi naye, utajikuta anapona, na utajikuta kama alikuwa anatafuta muhali anakosa wapi atakamatia, sababu umeweza kumwepuka. Jambo la kufuata, usitaki kumpeleka mbali na wewe. Hapana, hapana, hapana kukamata mtumishi mwenyewe anakushinda eti unamtuma mbali na wewe. Hapana, mtumishi wa Mungu, leta yeye karibu yako. Wakati utamtia karibu yako, utaweza kumtunza, na usishangae baada ya mwaka moja mbili anapona, anakuwa mtumishi mzuri. Lakini kumutupa mbali, kumupeleka mbali na wewe, siamini kuwa ni suluhisho.
sababu huko ambako unampeleka ataenda haribisha tena zaidi. Hapana kuhamisha mtumishi unampeleka mbali eti ni adui yako. Hapana. Tunzae, letae karibu yake, nyorosha udhaifu, umrekebishe na atatoka pale amepona. Wakati utamtumana sasa mbali, ataenda kule kama mtu ambaye amepona, na hapo ataweza kuwaponesha watu wengine ambao wanaweza kuwa na magonjwa kama aliyokuwa nayo. Usitafute kumupatia. Kuna wengine waongozi wamejitega, anasema huyu mtu mimi naona iko moto moto, sasa kama simupatie madaraka mkanisa sitaweza mjere. Kumbe nimuombea kwe pasteur, nimuombea kwe mchungaji, nimuombea kwe shemasi, nimuombea kwe mwalimu. Mpendwa, unajitega mwenyewe, haitoshi. Hapana, hiyo ni unafiki, na huyo atakuwa mzigo kwako siku zako zote za utumishi, na wale wote watakugomboa hapo atawatosha jasho. Kwa nini? Ulimuombea juu ya kuogopa. Hapana, hiyo ni makosa. Hapana kuweka mtu kuutumishi eti sababu naona kama simuweki sitaweza kumjere. Hiyo ni makosa katika uongozi. Tupunguzie hapa tukikwambia kuwa lawama ni chakula chetu kama vile waongozi. Lawama zote haziko tu ambazo zinakuja katika hali mbaya. Kuna zingine Mungu anawatumia watu watulaumu ili tuweze kurekebisha. Mpendwa, kama mtu anakuambia uko imbwa, hapana kukasirika, hapana. Tulia, meza maji na waambie Mungu, nipatie hekima niseme mbaya. Rudia kunyumba, kamata kioo, jiangalie. Masikio eske haiko ya imbwa? Labda hii masikio ndio imetuma bananiita imbwa, labda niko na mkia ya imbwa, labda sauti yangu ya kusema ni ya imbwa, labda namna yangu ya kuongea ni ya imbwa, labda niko na buroho ya imbwa. Jichunguze kwanza. Saa utamaliza kujichunguza, ukikuangalia kama uko na ile tabia ya imbwa, ingia ndani ya zamiri zako na ujikosoe. Jikosoe. Na kama utafika unatambua, unakuta kiukweli umelaumiwa kwa bure, tulia mpendo. Yule anayekuita imbwa, watu wanaweza kushangilia kuwa umegeuka imbwa, lakini hao watu watatafuta maumbile ya imbwa juu yako, wataikosa, na watakapoikosa watatambua kuwa ulisemewa bongo. Heshima zetu, valere zetu zinatambulikana baada ya kupigwa vita. Wakati vita inainuka, uwe unajua kuwa heshima yangu iko kwenye kilo. Lazima ustahimili lawama, lazima usimame kwenye msimamo wako, na baada ya hapo watu wataamini kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akujalie neema. Sijue labda maisha unayoyaishi, labda unapitia lawama. Hapana kupigana na watu, hapana kugombana na wao. Tulia, omba hekima na ujizuize. Epuka kujibia kila kitu, epuka kufuatilia kila kitu, epuka kufuatilia kila mtu. Mpendwa, tulia na umwambie Mungu, uliniita kwa kazi, lakini niko katika kipindi kizito, ninalaumika pasipo sababu. Na Mungu ni mtetezi wako. Mungu atasimama, Mungu atakutetea, Mungu atafikia kiwango cha kuonesha watu kama yale yote ambao waliyasema juu yako ilikuwa uongo. Maana neno lake linatuambia kuwa aibu yetu anaifunika kwa ushujaa. Kitabu cha Ayubu pia kinatuambia kuwa najua kuwa mtetezi wangu yuko hai na kwa wakati atasimama kunitetea. Epuka kujitetea, epuka kujifasilia. Kuna mambo mengine tunaitikaka, tunalazimika kuitika. Unasingiziwa, unasema ndio ile njo kweli, basi hivi vile njo umeona mubikamate vile.
Lakini acha nikwambie, wakati tumeweza kunyamaza, kulingana na kitabu ya Kutoka 14:14, Mungu anapigana vita yetu mara moja na anaikomesha. Lakini vita ambazo tunaweza kutaka kupigana na hawa watu hazikomi, hakuna. Mungu akusaidie, Mungu atujalie neema. Sisi kama waongozi, kulaumiwa ni chakula chetu, kutukanwa ni chakula chetu, kupigwa mawe ni chakula chetu. Kusanya hayo mawe, ujenge msingi mzuri. Mungu akubariki na ayabariki haya maneno kwangu na kwako, na iwe msaada katika utumishi ambao Mungu amekutwika, ambao Mungu ametutwika katika kulea na kuchunga kanisa lake. Mungu atubariki. Amen.